Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, ameweza kusikia maelezo ya Dr. Kumbuka kuhusiana na kuwaponda Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi kwamba bwana Harmonize hana pesa kunilipa na mimi sikukimbia kwenye shughuli yake bali sitaki kutumiwa. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka, sitaki kutumiwa kama pedi. Anasema kwamba bwana Kajala Masanja hilo jina halipo hata kwenye cheti cha kuzaliwa. Kwenye vyeti vya kuzaliwa bwana, ukiingia katika orodha ya vyeti vya kuzaliwa vilivyotoka Tanzania huwezi ukakuta jina la Kajala Masanja. Na anadai kwamba bwana yeye sio chawa wa kutumika hovyo kama wengine ambavyo wanatumika. Kwa maana yake, kwa maelezo hayo tu Dr. Kumbuka kuonesha kabisa kwamba bwana labda Harmonize alimwambia afanye kitu fulani ambacho Dr. Kumbuka akaona bwana hiki kitu hakinifai, au Dr. Kumbuka alitarajia kitu fulani kutoka kwa Harmonize lakini hakukipata. Ndio maana leo amekuja na kuanza kuwaponda kwamba bwana wale watu mimi siwatambui na hawawezi kunitumia. Unaona bwana. Sasa tumsikilize hapa alafu tusome Mange Kimambi kasema nini baada ya Dr. Kumbuka kuwa amesema hivi.
Uliambiwa kwamba wewe ndo ni MC lakini baadaye akaja Garabi.
Na Harmonize, acheni unafiki. Kwanza hela kunipa mimi ana kifupi. Sawa. Hela kunipa mimi ana. Umesikia? Alafu mimi situmiwi. Mimi situmiwi kama pedi. Situmiwi. Mimi nimenyoka hivi. Ukipata watu watatu kwenye familia yenu kama mimi, mtaishi maisha raha sana. Mimi naaminiki kile ninachokifanya. Namshukuru Muumba. Amenipa akili na nguvu na maarifa ya kuweza kujituma.
Ulitumia vizuri jina lako kuweza kumpambania kijana bwana Makonde bwana. Kuweza kumrejesha bibie pale bwana mjengoni. Basi ni mkubwa pale Kajala.
Unatumia sabuni au utumii sabuni? Nitajie majina mimi hata kwenye cheti cha kuzaliwa uyakuti.
Sasa baada ya Dr. Kumbuka kuwa amesema hivyo, Mange Kimambi akaja akasema jamani, hebu msikilizeni hapa Dr. Kumbuka mpaka mwisho. Mbona anaongea kwa makasiriko sana? Kama sio yeye aliyekuwa analingishia kadi na kutangaza kwa mbwembwe kwamba nitakuwepo, nitakuwa upande wa mwanaume, MC nitakuwepo mapema, umepewa mwaliko. Jamani Harmonize, Harmonize una laana, Kajala Masanja una balaa, Harmonize una laana wewe. Anasema utazani sio yeye aliyekuwa akiringashia kadi na kutangaza kwa mbwembwe. Anatufanya tuamini hakwenda kwa sababu Harmonize alimkanseli kwenye UMC akamweka Garabi, kwa sababu maneno yake yamekuwa ni ya shombo sana. Na unaona bwana, so Mange Kimambi anasema ukimtazama kwa makini huyu jamaa maneno yake hayo kabisa anaonesha kwamba bwana kuna chuki ndani yake. Kwamba bwana inawezekana hakwenda kwenye ile part kwa sababu aliweza kutemwa, aliweza kukanseliwa, hakupewa UMC akapewa Makonde, akapewa Garabi. Lakini pia watu wanasema kwamba kwenye ile party ya Harmonize pale kulikuwa hakutakiwi MC Mswahili, bali ilikuwa ni party fulani hivi ambayo ina wageni wa heshima, ina watu waalikwa pale ambao walikuwa ni wa heshima, kwa walitakiwa mtu ambaye ni MC ambaye classic. So watu wakasema kwamba Harmonize alifanya uchaguzi ambao ni sahihi kabisa, kumchukua Garabi, kumweka pale kwenye kuhost ile shughuli, kwa sababu Dr. Kumbuka kidogo ana maneno fulani hivi ambayo anaweza kukutoa kwenye mood. So kulikuwa na watu pale wakubwa, unashangaa anaanza kuwaponda tena upande wa pili, kitu ambacho labda Harmonize alikiona. So akaona wacha nimweke huyu, kwa sababu watu wanasema Harmonize pia ukiangalia shughuli zake zile, ukiangalia harusi aliyoifanya akiwa na Sara pia haikuwa na mbwembwe nyingi. Ndio maana hata mwenyewe anasema kwenye ile harusi yangu na Sara nilikuwa nataka watu wachache tu, tena marafiki zangu kutoka Chitoholi, na ndo watu waliokuja. Hawakuja watu labda sijui wa wapi, matajiri sijui ni nini, japo nilikuwa na huo uwezo wa kualika, lakini nilitaka harusi yangu iwe simple and classic, na watu ambao watuhudhuria pale sio waje matajiri, ni watu wale wa chini ambao nilisoma nao nikacheza nao mpira kutoka Chitoholi. Niliwatumia usafiri wakaja hadi Dar es Salaam Wakashiriki katika harusi yangu, ndio ilikuwa furaha yangu. Kwa hiyo watu wanasema vitu vya Harmonize waga viko hivyo, hapendagi shombo, hapendagi maneno ya kejeli kwenye vitu vyake, unaona bwana. Kwa hiyo vitu vinaenda kraski, unaona bwana. Kwa hiyo hata kwa Kajala pia wanasema kwamba ilikuwa ni hivyo hivyo, Harmonize hakutaka ile kuifanya shughuli iwe ya uswahilini, unaona. So huyu hapa anasema hata ile harusi ya Sara ilikuwa haina uswahili kabisa, ya Kajala pia no uswahili. Anasema Harmonize anajua kupangilia, kwa sababu kwamba mshenzi kweli huyu kaka, shughuli zake ni kwa kuchamba wenzie, ila kwa wanaojielewa hawawezi kumpa kazi ya UMC. Kwa sababu kwamba kweli mwanaume mwenye tabia za kike sio wa kumwamini, anaweza kukueukia wakati wowote. Ndio maana Harmonize akalijua hilo, akumweka kuwa MC. Elimu huna kazi, kazi kutoa maneno yasiyo na maana, anasema kama Juma Lokole. Mwingine akaja akasema kwamba tuletee faili ilikuwaje kipindi kile cha Musa ya Ushambenga, siku hizi hayuko na Miriam Migomba, yupo na Malkia wa Huba, anampenda bure. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba haki, nimecheka sana jamaa na maneno mpaka basi, kwa sababu kwamba akili huna wewe du, kwa sababu kwamba kaonesha chuki waziwazi this show, kwamba kaonesha chuki waziwazi kabisa, this shows ana hold chuki against Harmonize. Anasema utasema sio yeye aliyekuwa akilingashia invitation card. Anasema shake my head. Ngasa kwamba shule Kraski alitaka afanye uswahili wake, yeye ataishia kwenye vikoba vibaokata. Serena hapa hapamfai, aache makasiriko. Mwingine akaja akasema Harmonize hana pesa ya kumlipa, kwanza hebu nicheke. Anataka tuongee ile gari ya my wife wake kaipataje? Anasema kwamba nyamaza brother, sisi ndo maana anasema kwamba sisi ndo maana umejichubua, umekuwa kama emoji. Kwa sababu kwamba Dr. Kumbuka ana wivu sana jamani. Kwanza una hadhi ya kuwa MC Serena Hoteli wewe. Huyu siku si nyingi ataanza kuingia eti period. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.